Kuna kitu ambacho watu wanajiuliza sana Sma. Of course tunafahamu namna gani ambavyo Marekani ilivyo bora katika military base na mambo mengine hayo ya kijeshi. Kwa mfano unataka uivamie Tanzania, rais wake ama Kenya, nitolee mfano Rais Ruto unamvamia pale. Tunafahamu kuna majeshi ambayo yapo ya Kenya pale na nini ambayo ukiacha kwamba yale ya kitaifa, lakini hata rais mwenyewe ana ulinzi wake ambao ni lazima utampambania. Imekuwaje Maduro ameenda kuchukuliwa, watu wanasema wengine kama kuku ama kama bata ambaye alikuwa tu ametulia sehemu? Imewezekana vipi Sma anachukuliwa katika mtindo huu?
Kwenye operation yoyote ya kijeshi lazima kuna vikundi viwili huwa vinatangulizwa, ambayo kwenye military intelligence huwa kuna jeshi huwa lina intelijensia yake wanaenda, ambayo inajulikana kama military intelligence. Alafu mfano kama Urusi ana GRU, na kuna upande wa CIA kwa Marekani huwa zinaenda kwa sababu ya kufanya, kuna kitu kinaitwa ISR, Intelligence Surveillance and Reconnaissance, kwa ajili ya kujua mazingira yote yakoje. Na upande wa Intel kuna aina kama 8 za Intel. Kuna signal intelligence, kuna human ambayo ni human intelligence, kuna MESNT ambayo ni measurement intelligence, alafu kuna measurement intelligence. Ziko aina kadhaa za intelijensia. Alafu upande wa CIA wanaenda kwa sababu kuu kadhaa, mojawapo pia ni kufanya ISR, lakini wao mainly ni kwa sababu ya kufanya sabotage pamoja na kununua watu ambao watawasaidia kuwapa information, lakini kununua baadhi ya watu muhimu ambao wako katika sekta muhimu ili waweze kusaliti muda utakapofika. Kwa hiyo kufanikiwa kwa operation hii, naamini kabisa pamoja na ubora wa Marekani, lakini ubora wao usingetosheleza kirahisi kufanikisha walichofanikisha bila CIA. Na mara kadhaa tushamsikia Trump akiwa anasema nimeiamuru CIA ikafanye operation zake ndani ya Venezuela. Tushamsikia akisema. Kwa hiyo matokeo yake ndo hii. Kwa hiyo wanaenda jeshini, wanaangalia ni mtu gani ambayo ni muhimu na yupi ambaye tunaweza tukamnunua, tunamtia mpunga, anatupa information, na ikibidi kuharibu baadhi ya vitu anaharibu baadhi ya vitu, au kutupa access kwenye baadhi ya vitu anatupa baadhi ya vitu. Tunamtafuta Maduro, watu wake wa karibu ni nani? Sasa naomba nikutolee mifano hai. Traore, kama mnakumbuka, mmoja wa mabodigadi wake ambao ni mtu wa karibu sana, kumfikia sio kitu cha karibu, alipewa dola milioni 5 amuue Traore, kama mnakumbuka. Nishai kufanya coverage. Akachukua zile dola milioni 5 akaenda akamwekea Traore, pap, bana mkuu, nimepewa dola milioni 5 nikuue. Yule alikuwa ni mzalendo, sawa. Lakini upande wa pili angalia Blaise Compaore ambaye alikuwa ni mwana kabisa wa Thomas Sankara, ndo aliyemaliza mwenzie. Kwa hiyo ni mtu wa karibu kabisa, sawa. Pilot wa Maduro alifatwa akaambiwa tunakupa dola milioni 25, wakati unambeba Maduro uibadilishe ndege uilete Marekani ili tumdake. Akazikataa zile. Umeelewa? Kwa hiyo kumekuwa kuna majaribio kadhaa. Kumbuka walitoa dau la dola milioni 50 yote atakayesaidia kukamatwa kwa Maduro. Aliyemsaliti Saddam na kuonesha alipo ni kazini yake. Umeelewa? Hapa ndo naona nguvu ya fedha. Kwa hiyo ilitangazwa dau kubwa sana pale. Kuna baadhi ya watu walinunuliwa, kuna baadhi ya watu walitoa taarifa. Usikute hata kwenye ile operation watu wa karibu kabisa wa Maduro walishiriki katika aidha kumdaka na kumkabidhi, au kuwaelekeza wale sehemu alipo, kwa sababu alikuwa anahamahama. Na taarifa nilizokutana nazo mimi ni kwamba tangia August walikuwa anamuinda anavyohamahama. Kwa sababu alikuwa hakai sehemu moja, alikuwa anahamahama. Umeona? Kwa hiyo mpaka walivyofanikiwa kumkamata. Alafu kitu kingine watu wanashindwa kujua, alikuwa na air defense system. Sawa, alikuwa na S-300 VM ya Mrusi, lakini alikuwa na air defense system za Mchina ambazo ni capable especially against vitu kama helicopters. Umeona? Helicopter haziko stealthy au low observable kama ndege.
Ni rahisi kuzidetect kwa sababu zinaruka chini kidogo, alafu zina makelele sana kuliko ndege kama F-35 pamoja na F-22 Raptor. Sawa. Ila kuna inasemekana ipo S-300 ambayo ilidungua baadhi ya helikopta za Marekani kwenye hii movement, na zipo zingine ambazo hazikufanya kazi kabisa, zingine zilikuwa destroyed.
Kwenye hii movement, yeah?
Sawa. Kwa hiyo hata kama una gari bora vipi, kama wewe sio dereva mzuri, hauwezi kuendesha ile gari kwa ubora wake au kupata ubora unaotoka kwenye ile gari. Sawa. Kwa hiyo kuna that side of nani kwamba sabotage ilitumika, ikiwepo watu wa karibu, na unaweza ukashangaa ni watu wa karibu kabisa kama labda hata makamu wake au watu karibu, kwa sababu sishangai kuona watu wa karibu. Naomba nikutolee mfano wa mission ambayo ilifeli vibaya mno ya hao hao SEAL Team 6. Sawa. No, so, not SEAL Team 6, Delta. Ilikuwa Somalia. Mwaka 90 waliingia Somalia. Same thing. Grab and go. Kamata uondoke naye. Walichokutana nacho mpaka kesho majeshi ya Marekani hayajarudi tena kuwa active ndani ya Somalia. Waliuawa zaidi ya 23 ambao ni highly trained. Helikopta zao sio chini ya 3 zilidunguliwa, na maafa yaliyosababishwa ndani ya Mogadishu hawatokuja kusahau. Na kuna movie na washauri watu waende wakaangalia inaitwa Black Hawk Down. Imeactiwa Somalia, jinsi ilivyokuwa na madhara makubwa sana kwao na reputation yao. Alafu mbaya zaidi tangia Vietnam wakati walikimbia, kuna movie ambayo inaitwa The Last Platoon, watu wanaweza kwenda kuiangalia, kukimbia kilichokuwa kinawakuta kule kwa mtiti, pamoja na wao kwamba walikuwa na superior power. Hichi ni kitu watu wanatakiwa wajue. Simply because una superior power haikupi guarantee ya ushindi. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku waliouawa na waliokamatwa Mogadishu, Wasomali wakawafunga kamba wakaanza kuwaburuza mitaani. Kwa hiyo ilikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu sana.
Okay.
Yes. Hicho kilitokea Somalia. Kwa hiyo ukiangalia kuna mission zimefanikiwa, kuna mission zimefeli. Kwa nini nimesema hii mission imefanikiwa? Kwa sababu Marekani wamejua kucheza karata zao vizuri. Watu wa kuwanunua wamewanunua, watu wa kushirikiana nao wameshirikiana nao, vikosi vyao vya sabotage vimefanikiwa. Umeona kwamba wote. Alafu sasa kingine watu wanatakiwa wajue, Marekani wana article mbili, wana 10 na 50. Moja ina deal na amri za kijeshi na moja ina deal na amri za CIA. Marekani it was a joint operation kwamba DEA walikuwa wamehusika, FBI wamehusika, CIA wamehusika pamoja na US military, zote zilihusika. Kwa hiyo kila mmoja aliplay. Hata ukiona wale watu ambao walikuwa wamemkamata Maduro baada ya picha kutoka ni DEA.
Okay.
Umeona eh?
Sio CIA.
Sio CIA. Kwa hiyo kila mmoja waliwekeza nguvu kutoka sehemu tofauti tofauti kufanikisha hili. From an operational point of view, hii ilikuwa ni nani, wamefanikiwa na ina ujumbe mkubwa sana kwamba tuna uwezo kuja kumchukua kiongozi kama Maduro na kwenye nchi yake. Kwa hiyo inatuma ujumbe kwenye Latin America yote na baadhi ya nchi zingine ikiwepo sisi Afrika, baadhi ya viongozi inatuma ujumbe huu. Lakini pia from an operational, Sun Tzu anasema the best form of war is to subdue your enemy without fighting. Njia bora kabisa ya ushindi ni kuweza kumshinda adui yako bila hata kupigana naye. Kwa hiyo lau Marekani wangeingia boots on the ground, wale marine zao wa F-30 ambao wako pale wakaingia wakaanza kupita mtaa kwa mtaa, wangekutana na madhara makubwa sana. Wangekutana na guerrilla warfare balaa, kwa sababu kuna raia zaidi ya milioni 5 wana silaha walikuwa wanawasubiri. Kwa hiyo wameepusha yote kwa kumkamata yule pap na kuondoka naye. Ila sasa nikwambie kitu, kuna twist hapa. Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, Kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.